Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu. Juma Lokole, Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu. Juma Lokole na yeye taarifa ya kuachana kwa Zari pamoja na Shakibu ilimfikia baada ya kutazama picha hizi na video ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa pamoja, lakini wakiwa Kenya. Ni muda mrefu hawajaonekana pamoja wawili hawa. Yaani mara ya mwisho ilikuwa ni Uganda kwenye Zari White Party nafikiria. Walionekana wakiwa pamoja, lakini waliacha kuonekana kwa muda mrefu. Zari akaenda Rwanda, akaenda Saudi, wamekuja kukutana Kenya. Sasa baada ya picha hizi kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na video, Juma Lokole naye pia amekuja katia neno lake kuhusiana na issue hii ya Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu kuachana. Zari, Juma Lokole alikuja akasema kwamba wamerudiana, kisha akaweka emoji za kulia. Wamerudiana, akaweka emoji safi sana za kulia. Lakini walimwengu wakaja akasema kwamba Juma, kama Diamond Platnumz karudiana na Mzanzibar, kwa nini Zari asirudiane na Shakibu? Juma Lokole, kama Diamond Platnumz amerudiana na Zuchu, sasa wanasema amerudiana na Wazanzibar, wani kwa nini Zari the Boss Lady asirudiane na Shakibu? Kama Diamond Platnumz alitangaza kuachana na Zuchu alafu zeni wakarudiana, kwa nini Zari the Boss Lady asirudiane na Shakibu? Lakini huyu akaja akasema kwamba lazima warudiane kwa sababu wanapendana. Quarrels kwenye mahusiano huwa zipo. Lazima warudiane kwa sababu wanapendana. Quarrels kwenye mahusiano lazima ziwepo. Kama tu vikombe kabatini vinagongana. Sembuse sisi binadamu. Sembuse sisi binadamu. Vikombe haviongei lakini vinagongana, na sisi lazima tukwaruzane kidogo, tuchekeshane, tupimane, alafu zeni tunawekana sawa, maisha yanasonga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani waliachana, acha umbea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani ulikuwa hujui kama waliachana? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani umbea ni dhambi jamani? Mbea ni mtu ambaye anasema ukweli sehemu ambayo sio sahihi. Lakini timu Zuchu tukusanye leki zetu hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani waliachana, mmezidi umbea hadi mnaumbuka wenyewe. Kwani wawili hawa waliachana? Mambo ni mengi alizungumzwa Mange Kimambi. Nafikiria ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kujulisha umma kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu, watu wengi wanapenda kumuita Firstborn au High School Boy, wameachana. Na alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzungumza hayo kwamba wawili hawa wameachana. Lakini wawili hawa naona wapo pamoja na maisha yanaendelea, anaendelea kuenjoy maisha. Ndio maana Juma Lokole imempelekea azungumze kwamba wawili hawa wamerudiana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wamependeza sana, dogo asiache epo hilo, ataangukia kwenye takataka. Naambiwa dogo usiache hilo epo, utakuja uangukie kwenye takataka. Lakini huyu hapa akasema kwamba punguza nyege wewe, pambana na maisha yako. Lakini sema jamaa anafanana yule dogo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kama Zari anamlazimisha huyu mtoto mdogo, back to school. Naambiwa Zari is a boss lady, ni anamlazimisha huyu mtoto mdogo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani Tanzania ni mahusiano tu ndo yako juu. Zari the Boss Lady amesaini dili kubwa sana la Samsung East Africa na sherehe yake inafanyika huko Kenya, lakini watu wamekomaa na mahusiano. Tanzania mahusiano ndo kila kitu. Tanzania mahusiano ndo kila kitu. Lakini hapa kwa Lokole ni umbea tu, Hayo madili mwachie Zari na pesa zake. Hapa kwa Juma Lokole ni umbea tu, madili mengine mwachie Zari na pesa zake, lakini wanaona light wamejifanya kabisa hawazungumzii kile ambacho Zari anakifanya. Wao wanaona ni sawa tu, lakini hawazungumzie kile Zari the Boss Lady amekifanya. Baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole.